Ni siku ya pili na maduka bado hayajafunguliwa katika mji huu wa Tunduma. Siku ya leo nimefika hapa na kuweza kuzungumza na mwenyekiti wa chemba ya wafanyabiashara wilaya ya Momba ambaye ameeleza pia ambacho sasa wanakiomba kwa serikali.
Kwa majina naitwa Peter Kenneth Mwamboneke, ni mwenyekiti wa chemba ya wafanyabiashara viwanda na kilimo wilaya Momba. Maduka yamefungwa sasa ni siku ya pili, mi mwenyewe nikiwa nina sintofahamu. Hivyo nimefanya jitihada za kwanza kuonana na viongozi wa masoko, wanayozani wanaweza wakaongea na viongozi, hususan mkuu wa mkoa, meneja wa TRA mkoa, lakini pia mkuu wa wilaya akiwepo na mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Yako mengi yanayowasibu wafanyabiashara yanayotokana na changamoto zinazotoka kwa TRA.
Kushindwa kufunguliwa kwa maduka katika mji wa Tunduma inatoa fursa kwa nchi ya pili kuendelea kufanya biashara, ikizingatiwa kwamba bidhaa ambazo zipo katika mji wa Tunduma ni hizo ambazo zipo nchi ya jirani.
Lakini imeonekana ni bora lolote liwavyo liwe, lakini isiwe tusikubaliane kwa kodi hizi kandamizi, tusikubaliane na sheria hizi zinazokuja kutulenga tu wafanyabiashara. Athari ni kubwa kwa sababu tunapoteza wateja, tunapoteza mapato. Ukizingatia bidhaa tunazokuwa nazo sisi upande wa Tanzania ndizo hizo hizo bidhaa wanazo hata upande wa wenzetu kule Zambia. Sasa kwa kufanya hivi tunatoa fursa ya wateja kwenda upande wa pili. Kumbe lakini kwa kuwa mimi ni mwenyekiti wa chemba ya TCCIA, yani sekta binafsi, na nafanya kazi kwa karibu sana na sekta ya umma. Nafanya jitihada za hali na mali kuhakikisha naonana na sekta ya umma tuweze kulimaliza hili mara moja, ikiwezekana hawa watu wafungue maduka. Ndo kazi yangu ninayopambana toka asubuhi, nashughulika na wafanyabiashara. Nadhani baadaye nitakwenda sasa kuonana na sekta ya umma tuone tunakaa tunalimalizaje na wananchi waweze kufungua maduka.